Tulia ni eneo la Eldoret, Uasin Gishu. Mwanahabari mwenza Lois Wangoi anasema, Lofty, niko hapa Kapsaret, nitakuwa na kujuza kinachoendelea. Je, washajitokeza pale tofauti na Bungoma, wameanza kupiga kura namna gani? Lois, kwako.
Asante sana mwenzangu Lofty. Ni kweli katika eneo bunge hili la Kapseret mambo tofauti kidogo ikilinganishwa na maeneo mengine ya ubunge katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Hapa Kapseret tunaona kura ya mchujo ya UDA tayari imeanza, na hapo unaona wananchi ambao walifika kwa mapema wamepiga foleni moja kwa moja, wanaweza kuingia katika chumba kile cha kupiga kura moja kwa moja. Eneo la Kapseret ni eneo bunge ambalo tumeweza kushuhudia kura hii ya mchujo ikiendelea. Maeneo mengine kama maeneo ya Turbo, maeneo ya Kesses kumekuwa na hitilafu kidogo. Eneo la Ainabkoi tunafahamishwa ndio sasa wanaanza, Soi bado wanajiandaa, lakini hapa Kapseret tunaona mambo yana afueni kidogo. Tuweze kuzungumza na baadhi yao ili tuone jinsi ambavyo wanajiandaa kwa siku ya leo. Pengine tuanze na wewe hapa katika NTV. Umefika kupiga kura yako ya UDA nominations. Matarajio yako ni yapi kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Israel na hapa ni Wareng High School. Matarajio yangu ni kwamba tukuwe na free and fair nominations katika eneo letu la Uasin Gishu. Every polling station kukuwe na peace, watu wakuwe na adabu, at least tukuwe na a good flow of voting. Nataraji kwamba siku ya leo itakuwa successful kwa sababu venye tumepiga campaigns, tumefanya campaigns za amani na tunaomba kwamba hata wakati tunapiga kura tupige na amani na wale ambao watawin wa win fairly.
Asante.
Yes.
Lofty, pengine nitaje tu hata ingawa kinyang'anyiro ni kikubwa katika kura hii ya mchujo, hasa katika kiti cha ugavana, kiti cha useneta, hata kile cha wawakilishi bunge wa kina mama, ni kwamba hali ya shwari ama utulivu mwingi umeweza kushuhudiwa hapa, tofauti na picha ambazo tumezipokea kule kusini, kaskazini mwa bonde la Ufa. Hapa mambo kaskazini mwa bonde la Ufa yamekuwa shwari kidogo. Pengine nitafute, najaribu kutafuta mama mmoja Lofty, ni ngumu kupata kina mama, lakini napata binti mmoja hapa. Ehe, habari yako? Tunaomba kuzungumza naye kutoka NTV. Ulifika saa ngapi na umesubiri muda gani ili kuweza kupiga kura yako?
Imefika.
Majina mama?
Majina ni Winnie kutoka Eldoret.
Naam, Winnie.
Imefika saa 1. Sijakaa sana, karibu ni hivyo saa hii tu.
Aha, asante. Umeridhishwa na venye shughuli inaendelea?
Ah, iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, tujakaa sana, karibu nifike.
Aha. Aha.
Eh.
Asante sana Lofty. Katika eneo hili la ubunge la Kapseret kunaye mbunge wa sasa hivi ambaye ni Oscar Sudi. Sasa Oscar Sudi ni miongoni mwa wagombea wengi ambao watakuwa wanataka kung'ang'ania kiti hichi ama tiketi hii ya UDA kwa chama cha UDA katika eneo bunge hili la Kapseret. Oscar Sudi hakuweza kubahatika kujipata yeye hana upinzani wowote, la amepata upinzani na miongoni mwa ambao wamejitokeza ili weza kupambana naye tunamfahamu, kuna binti moja hapa Tuwei Pauline, kunaye bingwa Jonathan Tuwei, kunaye mzee Koros David Kiptanui. Ina maana kwamba Oscar Sudi katika eneo hili bunge la Kapseret atakuwa anapambana na wengine watatu ili kuweza kupata tiketi hii ya ubunge wa Kapseret katika chama cha UDA. Kumbuka hii ni kaunti nyumbani, kama alivyoeleza mwenzangu Frida pale studio zetu, ni kaunti nyumbani ya naibu wa rais. Hapa UDA ni chama ambacho kina umaarufu mkubwa ikizingatiwa naibu wa rais hapa ni nyumbani kwao, na vile vile ana ushawishi mkubwa wa kisiasa. Wachanganuzi wa kisiasa wanahoji, naona mwenzangu pale studioni wanahoji kwamba kura hii ya mchujo kwa kiasi kikubwa itakuwa na upeo mkubwa katika kura hapo baadaye ya Agosti 9. Sasa nataka nielekee katika maeneo bunge mengine, kama nilivyokuelezea maeneo bunge hapa ni 6 Lofty. Bunge la Soi, kuna Turbo, Kesses, Kapseret na Ainabkoi. Tutafika kote, na kwa nikipita pita naye Frida pale atakuwa studioni akifanya mambo yake, tukuweza kuletea habari za moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Lakini ni kwamba shughuli ya upigaji kura imeanza kwa muda wa polepole katika maeneo bunge mengi, bado hayajaanza. Hapa Kapseret tumeshuhudia, lakini kwanza nirejeshe kwako katika upande wa studio kaunti za Nairobi. Lofty.
Na asante sana Lois, yuko Uasin Gishu, anasema anavuruga maeneo yote bunge sita kutoka pale.